Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangulingwa TV, na hii leo tunaendelea tena na dawa zetu za biashara hizi. Dawa za biashara tumewaletea leo hizi, na leo nimekuletea dawa za sampuli 7. Zitumieni hizi dawa na insha Allah kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, tarajia za Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwasaidia. Dawa ya kwanza, mtu ambaye biashara yake inasumbua kweli kweli, tafuteni dawa inafahamika kwa jina la mpapatiko. Then baada ya hapo chukua dawa ya pili. Kabla sijataja dawa ya pili, ninachokuomba kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Dawa ya pili, chukua dawa inafahamika kwa jina la mlipu. Baada ya hapo chukua dawa ya tatu. Lakini pia kabla sijatangaza dawa ya tatu, ninachokuomba usisahau kusubscribe. Dawa ya tatu, chukua dawa inayofanyika kwa jina la mkunju. Mkunju. Baada ya hapo chukua dawa ya nne. Ila kabla sijatangaza dawa ya nne, ninachokuomba kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Dawa ya nne, chukua dawa inafahamika kwa jina la mvuto. Baada ya hapo chukua dawa ya tano. Kabla sijatoa dawa ya tano, ninachokuomba usisahau kusubscribe, bonyeza na kengele hapo, weka on notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu. Dawa ya tano katika dawa ambazo hizi dawa za biashara matumizi yake nitakuwekea mbele. Chukua dawa inafanya kwa jina la mchekea. Baada ya hapo chukua dawa ya sita. Dawa ya sita ni katika dawa ambayo ni nzuri kweli kweli. Ila kabla sijatoa hii dawa ya sita, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Dawa ya sita, chukua dawa inafahamika kwa jina la kasera. Kasera upate kasera bara. Kasera bara ni dawa yenye kutembea. Kasera zipo mbili, kuna kasera ya pwani na kasera bara. Kuna kasera moja imekaa kaa tu kama unga unga wenye asili ya wekundu wekundu, lakini kasera ya pili, kasera bara, ipo katika asili ya wekundu uliokoza lakini yenye kung'aa, yenye kutembea. Subhanallah, yenye kutembea. Hii ni dawa ya sita. Tunaenda dawa ya saba. Dawa ya saba ni dawa ambayo ni nzuri kweli kweli, ni dawa ambayo ina faida kubwa mno. Unajua ni dawa gani? Kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Chukua dawa inafahamika kwa jina la muosha fedha. Hizi ni dawa saba ambazo leo nimekuletea. Ndugu zangu wana Mangulingwa, hizi dawa saba nilizotaja hapa ni nzuri sana kuzitumia, na ni dawa ambazo zina faida sana, ni miti ambayo ina faida kubwa kweli kweli. Hizi dawa unapotaka kutumia, tumia katika aina ya kuogea, kuchoma, lakini pia kupigia deke sehemu yako ya biashara. Lakini kwa nini tutumie hizi dawa? Kwa sababu kuna watu ambao huwa tunapolala usiku tunachezewa na watu ambao tusiowaona. Tunapokusudia watu tusiowaona, tunamaanisha wachawi, tunakusudia watu tusiowaona wanga. Lakini pia katika hali hii kuna viumbe tofauti tofauti ambao ni mashaitani. Sasa hawa viumbe tunatakiwa tukae katika hali ya tahadhari nao. Tujitahidi sana tuwe ni watu ambao wenye kumtasbih Mwenyezi Mungu kwa wingi. Lakini baada ya kupata hizi dawa, nini cha kufanya? Chukua hizi dawa, changanya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya pamoja hizi dawa, tia udhu wako vizuri kabisa kabla hujazitumia. Ziweke mbele yako, zitie katika ndoo yako ya maji zote kwa ujumla. Baada ya hapo, swali la kambiri, sunnatul hajja, mwelezee Allah subhanahu wa ta'ala haja zako, kwamba ya Rabbi, mimi na biashara yangu ya kuuza karanga hii. Ya Rabbi, mimi na biashara yangu ya kuuza vikababu hivi. Ya Rabbi, mimi na biashara yangu ya madela. Ya Rabbi, mimi na biashara yangu kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Na kuomba nifungulie riziki zangu kwa uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dawa iwe kama sababu, na hii dua nitakayosoma iwe ni kama sababu. Ee Mwenyezi Mungu, nifungulie. Baada ya hapo, chukua yale maji yasomee dua hizi katika sura ambazo leo nataka uzitie kichwani. Kuna sura za aina saba, zisome sana kwa wingi. Sura ya kwanza, baada ya kuswali sunnatul hajja, soma Al-Fatiha. Unafungua dua yako kwa Al-Fatiha. Baada ya hapo soma Ikhlas. Ikhlasi ni surati Qul huwallahu ahad. Utaisoma Surat al-Ikhlas mara tatu. Baada ya hapo soma Surat al-Falaq mara tatu. Baada ya hapo soma Surati Nasi mara tatu. Zitakuwa zishatimia sura nne hizo. Sura ya tano soma Surati Yasin mara moja. Sura ya sita soma Surati Waqi'a mara moja. Na sura ya saba soma Surati Al-Mulk mara moja. Baada ya hapo unaweza kumswalia Mtume mara 100. Then baada ya hapo wakati unaposoma hii dua utakuwa unatemea vijimate kila baada ya kumaliza sura, utatemea vijimate katika yale maji au unapulizia yale maji, na insha Allah tumia hayo maji, nenda kaogee, mengine nenda kamwagike katika sehemu yako ya biashara. Kumbuka kutia nia kabla ya kusoma hii dua. Lakini unapotumia hii dawa, zingatia kitu kimoja: uwe katika biashara yako msingi umejaa vizuri, uwe katika biashara yako uwe ni mtu ambaye mwenye kufunga mapema na kufunga usiku sana, lakini mwisho wa siku uwe mwenye kutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kufanya wepesi katika jambo lako. Insha Allah, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya hii dua kwa muda siku 7. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kufungulia riziki zako. Hii ni nguvu ya dua kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nguvu ya miti kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni kuombe, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Ahsante.